Chanzo cha magonjwa haya hakijulikani kulingana na tafiti za wanaohusika, lakini kwa kiwango kikubwa inatokana na mtindo wa maisha ya watu, na wamebainisha kwamba hatufanyi mazoezi, ulaji wetu haufai, kuna matumizi ya vitu mbalimbali visivyofaa kama tumbaku na unywaji wa pombe ambao unazidi kiasi. Nimefarijika, nimepita kwenye mabanda, nimeona huduma zinazotolewa. Nilipopita kwenye banda la lishe, tukaelezwa kwamba mambo mengi yanachangiwa na chakula. Lakini kama mdau wa kawaida na mwananchi wa kawaida wa Tanzania, tumekuwa na ujumbe mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu swala la chakula bora. Huyu atakwambia hiki ni bora, huyu atakwambia hiki si kibora, huyu atakwambia hiki kizuri, huyu atakwambia hicho hicho kizuri si kizuri. Kwa hiyo kuna dhana mbalimbali kuhusu masuala ya lishe. Niwaombe mnaohusika, mtuelimishe ipasavyo ili tule chakula kinavyofaa kwa wakati muafaka, ili tuondokane na hiyo dhana kwamba hili nalo si tatizo, lakini kumbe ni tatizo. Kwa hiyo watu wanaohusika na lishe, mtujuze vizuri kwa lugha nyepesi, ili wananchi wa Tanzania wajue wanakula nini, wakati gani na kwa mtindo gani. Lakini msisahau kwamba nchi yetu ina vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kutumia vyakula hivyo mtupe maarifa mazuri ya kula chakula kizuri ili tuweze kuepukana na hayo magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa namna moja au nyingine yanatokana na ulaji wetu. Lakini kuna tafiti zinazoonyesha kuwa wagonjwa wengi wa magonjwa haya hawajui kuwa ni wagonjwa kutokana na kutokuwa na tabia ya upimaji wa afya wa mara kwa mara au kwenda hospitalini mara kwa mara kuchunguza, na wao huenda hospitalini kupata matibabu pale wanapoona wana shida. Niwaombe kwamba tafiti hizi zitusaidie sana kuwafikia wananchi ambao ni wahitaji na waone umuhimu wa kupima. Vinginevyo tafiti zitaendelea kufanyika, kila siku tutaendelea kuelezwa kwamba kuna tafiti hii, lakini matokeo yake na mchango wake wa kuwafanya wananchi wa Tanzania waweze kwenda kupima afya yao utakuwa ni kwa kiwango kidogo. Nimeambiwa hapa kwamba haya maonyesho haya, huduma hizi zitatolewa hadi tarehe 14. Niwasihi sana wale wote mnaotoa huduma, mtoe huduma ipasavyo, muwahudumie wananchi wa Tanzania kwa matazamio yao na matarajio yao. Na naamini kabisa kwa jinsi mlivyolelewa katika fani hizo za kutoa huduma kwa wananchi, mtawatendea haki wananchi wa Dar es Salaam ili waone umuhimu wa kuendelea kupima na kujua afya zao ili kuweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Na ili tufanikiwe kabisa kuwashawishi wana Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, ni wajibu wa watoa huduma kujua lugha nyepesi ya wananchi hawa ili waelimishwe ipasavyo.